Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Waislamu kote nchini leo wameungana na Waislamu duniani kote kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj, huku wakihimizwa kuungana na kuwasaidia waliokumbwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Dr. Bahem amehudhuria katika ibada hiyo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Tamim Adam.
Ni mamia ya Waislamu waliokusanyika katika makao makuu ya BAKWATA jijini Dar es Salaam hii leo katika ibada ya Eid al-Haji ambayo ni hitimisho la hija kwa waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwenguni. Sheikh Abubakari Zuberi ni mufti mkuu wa Tanzania, akatumia siku hii kuelezea matukio ya kijiografia kama vile kupatwa kwa jua na matetemeko ya ardhi kama matukio yanayowakumbusha watu kumrudia Mwenyezi Mungu.
Wale ambao wamelaaniwa, kanu la yatanahuna an munkarin faalu, walikuwa hawakatazani juu ya jambo baya, jambo ovu walilolifanya, hawakatazani, ndio Mwenyezi Mungu akawapelekea. Sasa inapotokea vitu kama hivi, haraka sana turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atuepushie na majanga kama yale.
Kupitia baraza la Idi lililofanyika katika makao makuu hayo ya BAKWATA, baraza hilo likatangaza kuanzisha kitengo kitakachojulikana kwa jina la House of Knowledge kitakachotoa elimu maalumu kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali nchini.
Kuhusu uzinduzi wa kitengo cha ilmu ya dini cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kilichopewa jina la Darul Maarifi au kwa lugha nyingine House of Knowledge, nyumba ya maarifa.
Akiwa katika sala ya Eid al-Haji viwanja vya Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatumia siku hii kutoa wito juu ya tetemeko la ardhi lililoukumba mkoa wa Kagera.
Jana nilitoa wito kwa Watanzania wote kutambua tatizo lile la ghafla na watu wamepoteza nyumba. Yeyote mwenye chochote tuungane nao kuweza kuwasaidia, kuwawezesha kuwapa uwezo wa jambo hili ili waweze kupata mahali pao pa kuishi kila siku.
Mbali na wito huo, Waziri Mkuu anatoa rai kwa viongozi wa dini nchini kuendelea kusisitiza umuhimu wa kudumisha amani iliyopo nchini.
Tunalo jukumu kubwa sana la kuendelea kusisitiza uwepo wa amani na utulivu kwenye nchi yetu. Jambo hili ni muhimu na litaendelea kutulinda na kumfanya kila Mtanzania kufanya majukumu yake akiwa na uhakika kwamba ataamka asubuhi, atarudi nyumbani, atakuta familia yake wote wakiwa salama.
Uongozi na wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group unawatakia waumini wote wa dini ya Kiislamu nchini na kwingineko duniani Eid Mubarak.